أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile tunatumia fursa hii kuwapongeza Waislamu kote ulimwenguni kwa kufikiwa na siku kama hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 2024 sawa sawa na mwaka 1445 wa Uislamu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya kuweza kufikiwa na siku takatifu hizi ambazo lengo lake ni kututakasa sisi na amali zote za mwaka mzima ambazo zilituchafua. Ni mwezi wa kuondosha nongo katika miili yetu, kama ambavyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kukamilisha ibada hii kamili kwa siku 29 au siku 30, lakini pia tuweze kuvuna. Hadithi tunayoisoma kila mara ni hadithi inayosema ashaqiyu man hurima ghufranullahi fi hadha ash-shahr, kwamba mtu mpumbavu mjinga ni yule ambaye atanyimwa msamaha katika mwezi huu, kwamba uwe mwezi wote utakwisha na wewe hukupata msamaha wa Mungu. Kwa hiyo ni mwezi wa kuomba msamaha, na sisi sote ni wakosa, tuna mengi tumeyafanya ndani ya mwaka mzima, na sasa ni wakati wa kujisafisha. Tumesema kuondosha nongo katika miili yetu, katika nafsi zetu. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika amali zote, kwa sababu katika mambo ambayo yanaharibu ibada zetu ni kutokuwepo na ikhlasi. Na neno ikhlasi ni usafi na kutakasa jambo. Ukisema ikhlasi, hata suratul Ikhlasi maana yake ni sura ya kumtakasa Mungu. Kwenye fiqh ukisema maun khalis ni yale maji safi hayachanganywa na chochote. Na ukisema ikhlasi katika amal ni amali kuwa safi isichanganywe na chochote kama riaa. Kwa hivyo kila amal tutakayoifanya katika mwezi huu wa Ramadhani ikiwa ina ikhlasi, ni safi, basi tutarajie tutapata malipo. Ndio maana hadithi zinazosema kwamba mtu atakayefunga kwa ajili ya Mungu tu na kutarajia malipo ya Mungu tu, basi ni haki ya Mungu kwamba amlipe. Kwa hivyo ikhlasi ni katika mambo, jambo linalotuandama sisi kuchafua amali zetu. Lakini tufahamu fika kwamba Ramadhani sio kujizuia kula, kunywa na kujizuia na vile vyenye kufunguza tu. Hatutaki kurudia hadithi zilizojaa kwenye mimbari za Waislamu zinazoonesha kwamba mwanamke aliyefunga na anayesimama usiku akafanya ibada lakini anamuudhi jirani tu, Mtume alisema kwamba Mungu hana shida na saumu yake, haihitaji kabisa. Kwa hivyo tusichanganye ibada na maudhi ya ndugu, maudhi ya jirani, maudhi ya mtu yeyote yule. Kama una mtu ulikuwa hupatani naye kabla ya Ramadhani, umeshindwa kupatana naye sasa hivi, huwezi kumnufaisha, basi angalau usimdhuru, usifanye jambo la kumdhuru. Lakini ukiweza kumsogelea, msogelee zaidi, kwa sababu lengo la ibada hizi ni kukufanya uwe mwema kwa binadamu. Useme maneno mazuri, waqulu linnasi husna, maneno mazuri kuanzia pale nyumbani kwa mke na watoto na wengine, utoke mpaka nje. Na watu wote, sio Waislamu peke yao, waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri, kwa sababu ulimi nao unaleta majeraha makubwa kwa wanadamu, unasababisha maafa makubwa kwa wanadamu, na vita na mapambano mengi huanza kwa ulimi. Sasa Mungu anatuambia tuseme maneno mazuri. Usiwe wewe ndio chimbuko la kuibua fitna ukachafua mazingira, kwa sababu yoyote anayetaka fitna, fitna ipo tu siku zote. Nikitafuta mimi jambo la kukuudhi wewe na ndugu yako, siwezi kulikosa. Wewe na ndugu yako mlozaliwa pamoja, nikitafuta jambo ambalo linafaa kuchonganisha nyie wawili, silikosi, kwa sababu sisi ndio binadamu, yapo mengi. Ndio wakasema alfitnatu naima lanatullahi man aiqadha. Fitna katika mazingira, katika familia, baina ya ndugu, baina ya wanafunzi wanaoishi wanasoma pamoja, baina ya waumini wanaoswali pamoja, ndani ya nchi ya pamoja, fitna ipo tu, ukitaka ipo, lakini maluuni yule atakayeiibua. Yaani kwa lugha nyingine, watu si wanasemana? Sisi tunasemana sana sisi. Sasa mfitini nani? Yule atakayekwenda kunukuu. Tumekaa pale, jamaa anasema hivi na hivi. Sasa fitna ipo tu, lakini kwa nini wewe uwe ndio wa kuiwasha? Sasa tuko katika mwezi wa mazoezi, mazoezi ya kiroho, mazoezi yatakayotufanya tukiibuka hapa tuwe na stamina ya kiroho mwaka mzima. Kila mmoja aingie katika gym hii kwa mwezi huu mzima, afanye mazoezi kuliko mwingine, amshinde mwingine. Akitoka pale ana nguvu za kiroho za kusema hapana, kumwambia shetani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni katika watu tutakaofaidika katika mwezi huu. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe roho ya kusameheana, wewe na ndugu zako, wewe na mkeo, wewe na waumini wenzako, wewe na jirani, wewe na wale wanaokuzunguka, kwa sababu roho ya kusamehe sio jambo dogo, ni mtihani. Ndio hiyo lugha ya watu kama msamehe bwana, lakini sitosahau. Samehe na usahau, lakini ujifunze tu, wewe umepata tajriba. Mungu atupe roho hiyo vile vile, kwa sababu ni mtihani sana mtu kusema basi, hasa anapokuwa amefanyiwa jambo.
Audio Jungle.